Hapo Sophie akiwa anaangalia picha zake ambazo amepiga yeye na boyfriend wake hapo, wakiwa hana habari ya aina yoyote, ametulia zake kitandani na kuendelea kuperuzi peruzi picha zake akiwa amejishika kichwa kabla ya safari yake ya kwenda chuo. Huku nje tunamkuta boyfriend wake akiwa anafanya usafi wa gari na bila shaka na amechoka sana, akiwa na maumivu ya mkono, akiwa anajiangalia na kutafakari, akaamua tu ajikaze, atumie mkono wake wa kushoto ili amalize kazi yake. Na huku tunamuona mtu mmoja anaitwa Femi. Femi akiwa amezichukua dawa zake za HIV na kuzimeza kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye ameathirika. Huyu ni kidume ambaye anauchezesha mchezo mzima katika hii tamthilia yetu ambayo tunaiongea na tunayoitazama. Baada ya Sophie kujiandaa akiwa home, anampigia rafiki yake kipenzi na kuanza kuzungumza naye ili na lile. Aswa alikuwa anaongea na teacher wake ambaye ni profesa wake anaitwa Sir K, ndo huyo ambaye anawasiliana naye. Baadaye kabisa ndo picha letu linapoanza hapo. Na baada ya Sophie kumaliza kuongea na teacher K, ameamua kutulia na kumzungumza na kumwelewesha vitu kadhaa kadhaa teacher K. Baada ya hapo akawa anajiuliza na kukata simu kuweka pembeni, lakini wazo likaja, akaamua kumpigia rafiki yake kipenzi na kupiga naye story kwamba habari zao za kwenda chuo, huku rafiki yake akiwa na boyfriend wake wakiagana, boyfriend yake akijiandaa kwenda chuo naye pia. Basi Sophie na rafiki yake wakaongea na makubaliano wao wakutane chuo, ni safari yao ndipo ilipoanzia hapo. Baada ya muda mchache, Sophie akiwa anaongea na Teacher K ambaye ni profesa wa chuo, basi anafahamika kama Teacher K. Baada ya kumaliza kuzungumza naye, huyo akaondoka na kumfuata rafiki yake kipenzi na kumpa taarifa kadhaa kwamba amempata danga kubwa. Akafumba macho kidogo na kumuuliza ni nani mimi? Akamwambia ni Sophie. Basi wakawa wametulia na kutabasamu vizuri sana. Katika tabasamu lake Sophie alikuwa wenyewe watoto mjini wanaita kumpa ubuyu rafiki yake kwamba amepata tajiri ambaye anahitaji kutoka naye kimahusiano, na hapo akiwa anampa michakato yote jinsi alivyokuwa amekutana naye. Na baadaye rafiki yake akaanza kushangaa, Sophie kuna nini tena? Akamwambia basi usijali, mimi nitaenda kulala na huyo mzee, alafu mimi nakuachia funguo zangu hizi hapa, muda wowote saa yoyote nitakukuta nao. Shika hizi funguo, shika na madaftari yangu, mimi ninaenda na begi tupu ili nikamchune vizuri lile danga. Kwa heri. Ila Sophie kuwa mwangalifu, rafiki yake akimwambia. Na huku upande wa pili tunamuona David akiwa hostel amemtoa mwanamke wake na kumpeleka getoni kwake katika chumba chao cha hostel ambacho anaishi yeye na Tony. Basi maendeleo yalikuwa ni kama hayo kwamba wanatumia huku boyfriend wake Sophie alikuwa ameshafika kazini, bosi wao akiwa anaongea kwa jazba kubwa, na huku akaamua kumwita Femi. Femi naye alipofika na kuanza kumpa onyo kuhusu maendeleo ya klabu imekuwa ni hali ya chini, na sitaki kuelewa kwa nini inakuwa hivi na kwa nini eh? Kwa nini ofisi haiendi vizuri, kwa nini kabisa? Akiwa anaongea kwa hasira na kuondoka kwake. Na huku demu au mwanamke wa David alikuwa ameshamaliza akamwaga David na baadaye kumwaga Tony. Tony kwa hasira akafunga na kumuuliza, hivi unafanya nini rafiki yangu? Nifanye nini sasa? Nifanye nini? Hapa ndio tupo chuo. Katoka kuoga nimemleta geto. Amna, hivyo unakosea. Sikosei, niko sawa. Unakosea rafiki yangu, unakosea. Haipaswi ufanye jambo kama hili. Ujue hapa tupo chuo. Huku Femi naye akiwa anamuonya mpenzi wake Sophie kwa makosa ambayo yaliyotokea, lakini Hawakujali, wakasema kwamba tutalisolve na usijali kabisa. Wakatulia wakaelewana ili kwamba mahesabu yaende sawa, kwa sababu hao wana cheo cha kuwa ni wasimamizi wa hii klabu. Huku upande wa pili tunamuona Sophie akiwa anapekua pekua mikoba na wallet za mzee, akaichukua pesa na kuweka pembeni. Baada ya muda akakiona kikopo, akawa anakishangaa bila kukijua kikopo hiki cha nini. Anazidi kujimiminia mapesa. Baada ya mzee kutoka chooni na kumwona, alichukua haraka haraka, unafanya nini? Sophie alistuka, lakini mzee kakitupa pembeni na kuanza kumprizi Sophie taratibu. Sophie akacheka. Mzee kuangalia alipoziona zile pesa hakutaka kumuoji, akampa na kuanza kulala. Huku Femi akiwa na girlfriend wake wakiwa wanazungumza kuhusu michakato yao, mara ghafla simu ya Femi ikaita. Baada ya kipindi hiko simu inaita, akaichukua na kupokea na akuanza kuongea mazungumzo kadhaa, lakini katika mazungumzo yake yalikuwa ya uoga hadi mwanamke mwenyewe akawa anashangaa, akakata simu ghafla. Katika kukata simu na kuomba ruksa ya kuondoka, lakini mwanamke anasisitiza kwa nini bado Femi akiwa mbishi anasisitiza kuondoka na kuondoka kiasira. Mwanamke akamshangaa na kuhuzunika zaidi, kujinamia na kutafakari, mbona simuelewi? Kipindi hiko Femi alitoka kwa nje na akiwa anazungumza na simu, lakini mwanamke huku akawa anasikitika mwenyewe. Huku tunarudi katika upande wa chuo. Upande wa chuo, David baada ya kutoka getoni kwake akiwa anaelekea darasani, akavutwa fasta na Sophie na kumuita na kukaa chini, akamwambia kwamba kuna kitu nataka nikuonyeshe ili unisaidie, hiki ni nini eti? Baada David kukishika na kukiangalia akamwambia, ah, hii ni ARV, yani namaanisha ni dozi ya mtu mwathirika wa ukimwi. Sophie alistuka na kushangaa na kuanza kuishiwa nguvu ghafla na kumsogelea David bila kuelewa ni nini. David anaye kashangaa na kumwangalia Sophie. Sophie amekata tamaa ghafla na nguvu zote zimemwisha, lakini David hakumtupa na kumshika na kuanza kutoka naye kuelekea naye sehemu husika. Na hapo hapo Sophie kwa hasira, baada ya kujikuta kwamba ameathirika, akaingia haraka haraka katika ofisi ya yule mzee kwa hasira. Mzee alikataa na kumuonesha ile dozi. Mzee akawaruhusu vijana wake watoke nje ya ofisi ili abaki kuzungumza na Sophie. Sophie kwa hasira akiwa anamwangalia yule mzee bila, yani anatamani ampige lakini hawezi. Mzee akamuelewesha kwamba ni kweli yeye ameathirika. Mwanamke Sophie alishangaa na kumwambia kwa nini hukuniambia mapema? Akamwambia hiyo ni maisha tu. Sophie amecheka vibaya mno na hasira zimempanda juu, anatamani afanye fujo lakini ofisi za watu, huku akihuzunika. Mzee akainama na kusimama juu, akamwambia punguza sauti, kuwa taratibu, unajua upo ofisini. Lakini mwanamke yule Sophie hakuelewa, alilia sana. Mwanamke jamaa akampa ofa mbalimbali, tunaweza tukaenda Dubai, lakini Sophie hataki kusikia na kwa hasira huyo na kuondoka zake na kiboksi chake cha ARV. Mzee kaibaki anasikitika. Kipindi anatoka huku getoni kwao, David anarudi anazungumza na Tony kwamba zile habari za Sophie nitakueleza, huku anarudi, lakini boyfriend wake Sophie akawa anashangaa, habari gani tena Sophie? Ah, basi haina shida. Huku kwamba boyfriend wake Sophie yeye ni mwanachuo, lakini usiku yeye kazi yake ni klabu, huku akiwa anatafakari huku na kule jinsi gani wa kufight chuo na kujipatia pesa ili kujiendeleza wakiwa chuoni. Katika mazungumzo hapa na pale, boyfriend wake Sophie alikuwa na hasira sana juu ya Tony na kuondoka kiasira, huku akiongea mambo mengi kuhusu Femi, na hapo kwa hasira zaidi. Huku tunaangalia upande wa pili. Huku upande wa pili Sophie aliletwa na dereva wa yule mzee mpaka nyumbani, na hapo huku dereva akiwa anaendelea kumtongoza Sophie, lakini Sophie alikuwa mwelewi. Tunakuja upande wa pili ambako kuna boyfriend wa Sophie na girlfriend wa Femi wakiwa wanazungumza ule utata ambao uliotokea kati ya Femi na Girlfriend wake. Na pia utata kwamba Femi na boyfriend wa Sophie wakiwa wanazungumza huku wakimjadili, kwani ana shida gani huyu, mbona tumuelewi? Huku upande wa pili tunarudi tena kwa Sophie ambako aliendelea kutongozwa na dereva yule mzee. Kwa hasira aliondoka bila kuzungumza chochote, huku dereva wa yule mzee akiwa anazungumza maneno mengi na kumcheka kwamba ye mwenyewe alikuwa anajua kwamba yule mzee ameshaathirika, lakini huku boyfriend wake Sophie haelewi chochote, huku akiwa anazungumza na girlfriend wa Femi wakizungumza mambo mengi zaidi kuhusu Femi, mboni kama mtu ambaye amebadilika. Pindi anafungua mlango uso kwa uso na Sophie, akawa anataka kumzuia, lakini Sophie alitaka kuondoka kwa hasira, huku kumbe alikuwa anamfanyia surprise. Oh, akakutana na girlfriend wa Femi, wakaanza kuzungumza na kusukumizana msingi kwa utani, kwa sababu ni watu ambao wanajuana. Na huku Sophie aliweka mashaka, mashaka hayo ni ya utani tu, huku kumbe moyo wake unamuuma sana kilichomkuta. Akamvuta boyfriend wake wakazungumza kidogo, akamwambia kwamba acha masiara, mimi nazungumza na Shemu hapa. Akarudi ndani, huku Sophie akawa anagonga mlango lakini hakujali na kuondoka zake. Lakini kwamba hiyo haikuwa surprise, wote wakarudi wakakaa, japokuwa mlango kumfungia, huku wakaanza kuongea mambo yao sasa ya mahusiano. Hawa nao pia ni mahusiano yamedumu zaidi, wakaanza kupeana utamu taratibu, huku baada ya mambo kadhaa na kuanza kurudi na kila mtu na kuingia kwenye gari ili kwamba waendelee na safari, huku akiwa anajiachia kwamba huyu akiwa anamwaga na kufurahi. Fly. Sasa hapo tunaona kwamba cheni inazidi kwenda, mlolongo unazidi kwenda, huku mapenzi mubashara. Femi akiwa ameathirika na girlfriend yake ajui, na huku Sophie akiwa ameathirika boyfriend wake ajui, na mchakato ulikuwa unaenda kihivyo. Baada kutoka hapo, huyo akahitaji kurudi kwamba aende kwa Sophie. Kipindi anashangaa, hey, kumbe Sophie ulikuwepo hapa, bila kumjua kwamba Sophie alikuwepo pale pale. Sophie alikuwa anaangalia tu. Sophie aliongea kwa hasira sana na kuanza kujilaumu, mbona umegani wewe? Huyu naye akawa anamwambia kwamba muda ulikuwa bado, muda ulikuwa bado, mbona umewahi? Akaambia hapana, kuna jambo ambalo nataka tuzungumze mimi na wewe, kwamba mimi hasa hivi sijielewi kabisa, najihisi kama nimeathirika. La, boyfriend yake akamwambia sawa, haina shida, sio masiara, mimi nimeathirika. Hapana. Akachukua simu na kuongea kwa kumpuuzia, lakini kwa udhati zaidi na ushahidi zaidi unaonesha kwamba boyfriend wake hayupo zaidi kwa Femi, kwa Sophie. Huku upande mwingine rafiki yake Sophie akiwa anapiga simu, Sophie anarudi nyumbani kwa rafiki yake akiwa amechoka sana kutokana na vitimbi na hatua alizozipitia kwa siku hiyo ya leo, huku akaanza kulia kwamba amejijutia kwamba yeye ni mkosefu. Kwanza la kwanza kabisa mzee amemwambukiza ukimwi, alafu kamfumania boyfriend wake na girlfriend wa Femi. Basi alikuwa mtu wa kujidamia na kulia sana, lakini kwamba rafiki yake alijitahidi kumliwaza ili kwamba asilie. Ni machungu aliyo ambayo amepitia kutokana na hatua ambazo amepitia kwa siku hiyo ya leo, ni changamoto ambazo amezipitia. Sophie baada ya kujiona kwamba ameathirika, alikuwa mtu kulia tu. Rafiki yake akijitahidi kumbembeleza ili kwamba asilie, akamchukua na kumwinamisha kwenye miguu yake ili kwamba ambembeleze kiufasaha. Huku tunakuja kwenye geto moja watu watatu, yani kwamba geto moja ndani ya mtu tatu. Huku kuna Tony, David na girlfriend wa Tony, girlfriend wa David katika geto hilo moja ambalo hapo sasa Tony anakunja nguo zake na girlfriend wa David anakunja nguo zake. Hapo baadaye wakati wa kulala wanaweka panzia katikati, huku mmoja huku wawili. Maisha ya chuo hayo, maisha ya hosteli.
Bila kuyajua. Huyo Tony baada ya kuchukua vitu vyake akaondoka. Friend Tony alibaki na kuondoka naye na kufunga mlango. Huku upande wa pili tunamwona Sophie amekuja kuchungulia katika geto la Femi na boyfriend wake, kuchungulia huku akiongea na simu amjue boyfriend wake yuko wapi, lakini hakumuona. Katika kutembea tembea kwake Tony akarudi zake getoni kusachi. Baada ya kuona mzigo wa zawadi alifurahi sana kufungua, kuna begi alipewa kama zawadi, akaangalia na kutabasamu. Huku boyfriend wa Sophie alikuwa amekaa tu anasikitika na kujiuliza kuhusu swala lile aliloambiwa jana yake na Sophie. Sophie alimfuata na kumshika na kumplease kuongea naye mawili matatu na kushauriana, ikabidi waende kituo cha afya kupima kuangalia kama wameathirika. Huku boyfriend wake Sophie akiwa anajipa moyo, lakini ni mwoga, anaogopa hadi kumwangalia Sophie. Tukutane katika episode ya pili.